Lakini wewe ni kama kichwa yako si mzuri.
Mimi niko fiti, ni vile tu nilisikia ulikuwa ushikwe last week.
Oh, nani?
Si inasemekana ati uliharass member pale kanisani na ikatrend?
Mimi?
Na ni ukweli ulislap huyu jamaa makofi ama ni vitina tu za mtandao?
Eh, nilimtandika. Hata nikipata mwingine nitamtandika.
Unajua kuna watu wana mchezo kila saa. Hapana. Simu wewe.
Apostle, naona after vituko vya hapa na kule sasa umetulia.
Uko salama?
Mimi niko fiti, ni vile tu nilisikia ulikuwa ushikwe last week.
Nishikiwe nini?
Si inasemekana ati uliharass member pale kanisani na ikatrend?
Oh.
Na ni ukweli ulislap huyu jamaa makofi ama ni vitina tu za mtandao?
Eh, nilimtandika. Hata nikipata mwingine nitamtandika.
Sasa kama ni hivyo na bado unatoa hiyo matamshi, unafaa kufunguliwa mashtaka mara moja.
Lakini wewe ni kama kichwa yako si mzuri.
Wachana na maneno ya kichwa, ni hatia kumpiga mtu yeyote.
Furaha ni kwamba sioni complainant.
Lakini hata kama ni hivyo, unafaa kuapologize cause hiyo ni hatua inaweza kukuletea kesi ngumu sana.
Hata complainant akiweko, yule aniita mimi mwenye ministry amechapa watu na akapindua meza zao.
Na sasa kulienda aje? Ulitumia ile mjeledi nilikuletea ama rungu ya Masai?
Sorry sana, nilitumia mkono.
Sasa hiyo ndio makosa. Mwanaume hafai kutumia mkono, hata huyo jamaa hakusikia kitu.
Sikuwa na kiboko karibu.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Na ukumbuke ilibakia tu kidogo politicians wachukulie hii kesi seriously, ni venye tu walikuogopa.
You can't allow those people to come and live. Me, I don't play drama.
Jemo, ni kama sometimes wewe huwa unasahau wewe huwa mchungaji, si ndio?
I'm not a pastor.
Hiyo sasa ndio mistake wewe ulifanya. Unafaa kuwa ushaambia watu wakae wakijua wewe ni jeshi.
Na nimetangaza.
Ni sawa, but haukufanyia huyo Gen Z poa. Unajua ili trend sana juu ya hizo harassment zako.
Kwa nini mtu ambaye si mwanajeshi anakuja kukaa hapo?
But ujue na kuadvise mapema, usirudie hiyo kisanga tena. Nimesikia next time hawatakuhurumia.
Oh. Nani?
Anybody mwenye atakuwa na tabia mbaya ama mazoea ya kuvunja sheria,
Hii, mi ni crazy.
Jela haijui mambo na ati wewe uko crazy. We rudia hiyo tabia uone kama hautafungwa.
Mimi?
Sisemi mwingine, unajua hata kama unajiona special, mambo kama hii ndio itakuletea shida.
Ignore the devil. Ignore the devil.
Oh, sasa umeanza tena kuniita the devil na venye mimi ni messenger tu.
Simu wewe.
Kwani Jemo, haujaona venye ule jamaa alikucriticize after hiyo video imetrend hadi akasema ati ukujiwe?
Hiyo ni pepo ya mtu.
Hiyo ni bad manners. Wewe utahitaji apostle mwenzako hivyo na vile tunashuhudia miracles zake.
Watafanya mpaka miujiza kupotosha watu wengi.
Hapo ndio wewe unaharibia maneno sasa, cause sisi tunategemea huyo jamaa spiritually.
Hizo umbwa na takataka usipatie masikio yako.
Apostle, calm down na utulie, nikuelezee experience huyu jamaa ako nayo.
Shut up.
Sikiza kwanza, I'm telling you, nimeattend service ya huyu jamaa for over 10 years na kuambia ako gifted.
Wewe ulienda lini prophet? Ulienda lini nikasikia umeenda maombi?
Hata hizi siku 4 za Pasaka nilikuwa huko na kuambia na nakuahidi huyu jamaa ako inspired.
Ni yako hiyo.
Apostle, naona uko na hasira sana, si ndio?
Yes.
Unataka nimshtaki kwake ajue umemtukana?
Mwambie.
Hata hakuna haja ya kuenda huko. Mi najua mwenyewe ataipata TikTok ajionee.
Unajua kuna watu wana mchezo kila saa.
The idiot is back.
Mimi naona kila mtu ako na mchezo. How comes wewe unachafulia mwenzako jina hivi na wewe hutaki hata kutajwa?
Mimi ukinitaja tu, hata nimeambia watu wa TikTok, we nitaje upate pointi hizo, unaenda India.
Kuenda India sio shida, italingana umeenda huko kwa uzuri ama kwa mabaya.
We nitaiji tu ile kisirani utapata. Mimi si wale mabisho mlichezea.
Lakini hata ukiongeanga hapa usisahau unafuatiliwa kwa ukaribu sana na vyombo vya usalama.
Mlisema mtakuja, si mkuja.
I'm going to deal with you one on one.
Mi nakupromise hawa jamaa watakuja na utakosa kitu cha kusema.
Don't bring nonsense.
Uko na ruhusa kuniambia hivyo, sikatai.
Lakini ngoja tuone kama utakuwa na hiyo moral kufokea DCI.
Mimi huwezi kunitisha, unitishe nani?
Naelewa saa hii lazima ujichoche, but men of uniform wakidunda hapo lazima utakaa kwa floor.
Au, nani? Mimi? Hai, ati utaniua.
Hapo hapana. Maafisa wa usalama hawawezi fanya hivyo, kazi yao ni kuenforce order.
Nilikufa naishiki nikiwa nimekufa.
Ati anatembeanga kama amekufa. Apostle, wewe unanipima, si ndio?
Yeah?
Utakuwaje umeenda then tuongee?
Yesu anasema ukishampokea umekufa na umepita mauti. Haleluya.
Ngoja kwanza bana. Ukienda saa hii ni nani atatuchekesa na vile tumekuzoea?
Kwani nitakaa miaka yote hapa nifanye nini?
Kuna mambo mingi sana umefanya na ni lazima ujukumike ndio uondokee. Ala.
If you try, you eat yourself. What? Mnakulana.
Na nani sasa? Mimi kazi yangu hapa ni rahisi sana, ni kumake tu sure ukipiga mwingine naita polisi immediately.
Ndio ujue wewe ni zaidi ya mchawi.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Wewe ni zaidi ya wachawi.
Nimezoea hii mambo yako, lakini si unaelewa pia wao huja kanisani kuomba mambo yao yajibiwe.
Badala ya kuja kuomba Mungu kazi, mnakuja kuomba pesa.
Wewe tulia my friend, huyo anaitikia maombi yote, habagui kama wewe.
Pesa Mungu hawezi kukupatia.
Nitapata. Kwanza nikipata support kutoka kwa parents, hiyo maombi itajibiwa mapema sana.
Hapa haina haja ya mama yako na baba yako. It is you and faith in Jesus.
By the way, mimi nilikuzoea kitambo sana. Najua huwezi kubali.
Kichwa wako si mzuri.
Good evening guys, mko aje? I hope mko fiti. Good evening guys, mko aje? Na hope mko fiti. Is a brand new day, tumerudi tena. This is Dawoh KE as usual. Kama kawaida, nimerejea tena after promising something new yesterday. Leo nimeidrop ama namna gani? So tusonge fiti. Ningependa kusema thanks to my returning viewers, thanks to our newcomers, thanks to our new viewers, everybody who is watching this, we send a thank you message to you. So tukisonga mbele, ningependa kuwa remind, make sure una subscribe, una turn on the notification bell, then una drop your request hapo comment section, ndio tusonge fiti. So naona request zimejaa pale comment section, wale mnaulizia every video yenye mmeulizia mi will note down. So I think as we move on nitazileta, na ukidrop request yako naandika jina yako chini. So nikidrop video yako lazima nikutag ama niku highlight ama nikumention ndio ugundue nimefulfill your promise. So thank you very much. Kesho napanga kudrop ya demo Facebook because naona pia iko na request mob, iko in demand. Alafu pia napanga kudrop ile ya hiyo chaos inaendelea pale ODM, mvurugano pia naishughulikia itakam. Alafu nimeona pia wasee wameulizia nitengeneze hii ya Pope Francis, wale watu wanasema Raila aende apply hiyo job, nitaitengeneza but with the time, okay? So don't worry. So for the newcomers, make sure una subscribe, unafaa ku turn on the notification bell ndio tusonge in the same step. So kesho napanga ku drop something new, niko na ya JMO pia naishughulikia, ita drop as soon as possible. Then niko na round hii, niko na moja kali sana, hii ni different a bit but itakam, so make sure wewe una stay tuned ndio uicheki. So kesho tupatane tena. Leo ningependa ku big up everybody, everybody mwenye ameview hii wiki, nita big up kila mtu. So from tomorrow ndo nitaanza ku mention some few of you as we move on. So sina mob, acha tupatane kesho. But before ni wind up, ningependa kuwakumbusha everybody, you can join our membership option. Fika pale, do the necessary ama fuata hizo few steps then ujoin mwenyewe, utajionea hapo. Ni simple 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 steps. So tupatane kesho kwa episode next. Make sure unafanya kama kawaida, then mimi nitafanya venye mi hufanya ama namna gani. I wish you a fabulous day.